Kwa nchi nzima.
Kwa taifa bila shaka.
So nimeichukulia kwa uzuri na sijaichukulia kwa uzuri kwamba naweza kujigamba nayo, bali naweza sema pia ni Mwenyezi Mungu ndo ambaye amenichagua na nitaweza kutumia nikipata ile nafasi naweza kuitumia vizuri ili iweze kusaidia nchi yetu kwa kijumla.
Na bila shaka unawakilisha chuo cha mafunzo cha soka cha Young Talent. Na naona pia vijana umefika nao hapa ili kuwakilisha Young Talent Soccer Academy. Ilianzishwa mwaka 2007.
Young Talents ilianza mwaka 2007 baada ya ile machafuko ya uchaguzi.
Uchaguzi,
Of course ilikuwa ni ikuwa ama ni katika nia ya kuanzisha chuo cha kandanda chetu cha Young Talent ilikuwa si peke yake kuuza talanta, bali ilikuwa ni kupatia kila mtu nafasi ya kuweza kucheza na pia kutumia ile kipawa ambacho mpira iko nayo kuweza kutumia ile uzuri wake ama ile ubora wake. Watu, kila mtu anapenda football, so nilikuwa kutumia ile football kuweza kuaddress vitu fulani ambazo zinahusu kijamii.
Naam.
So ilikuwa ni ile kuleta watu pamoja kufurahia na ku have fun, but at the same time ilikuwa ni wakati ya kuweza pia kutumia ile nafasi kuweza kufundisha vijana.
Kwa hiyo inamaanisha mbali na soka pia kuna mifumo ya kusaidia katika kukuza maadili hasa ya vijana. Vijana wenyewe, baadhi ya vijana tuko nao, manake tunajua wengine wako katika pilika pilika, mashule, masomo na pia shughuli za kawaida.
Yeah. Sasa.
Karibuni kwenye studio. Kwanza tunaye Bwana Juma. Kuita bwana manake miaka inayokuja pia utakuwa unawakilisha kama kocha wako. Juma Mago, una umri wa miaka mingapi na unatoka sehemu gani?
Nimetoka upande wa Bulbul na umri wa miaka 12.
12. 12. Unacheza nambari gani unapocheza soka?
Nachezaga nambari 7, striker.
7, eh? Kwa hiyo ni kina Cristiano wa miaka inayokuja.
Mm.
Kenya, pengine mtu gani ambaye unamwangalia katika soka ya Kenya unasema kuwa mimi nataka kuwa kama huyu ambaye anachezea ligi kuu nchini au pengine anachezea timu ya taifa?
Naweza penda kuwa kama Cristiano.
Cristiano Majuu.
Mm.
Na Kenya tunaweza sema pengine kama Wanyama pia kiungo cha kati.
Mm.
Karibu kwa Zilizala Viwanjani, tutajumuika naye baadaye tujue kuhusiana na azimio lako la kutaka kuendeleza talanta yako ya soka. Na pia tunaye Ramadhan Galgalo. Ramadhan, karibu kwa Zilizala Viwanjani. Tueleze umri wako, umetoka sehemu gani ya hii Nairobi?
Naitwa Ramadhan Galgalo, niko na umri wa miaka 15, natoka mji wa Bulbul. Mimi nacheza nambari 1, goalkeeper. Nikitaka kukua mkubwa naweza penda kukua kama Boniface Odhiambo wa Harambee.
Bila shaka na bila shaka ni miongoni mwa vijana chipukizi katika kucheza soka. Na hii leo pia unaweza jumuika nasi mtazamaji katika mitandao ya kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Baadaye pia nitakujuza jinsi ambavyo unaweza kumpigia kura Hamisi Mohamed ili kumweka katika nafasi nzuri. Kumbuka hayuko peke yake, bali baada ya watu 700, wakufunzi 700 barani Afrika ambao waliulizia nafasi ile, walichaguliwa sita peke, watano peke yake barani Afrika akiwa mmoja wao. Kwa hiyo unaweza pata nafasi ya kumpigia kura ili kumweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupeperusha bendera ya Kenya. Ndio rasmi Mkoko na Alika Maua katika Zilizala Viwanjani. Kwanza tupate kimwanga cha siku.
Представители КЗД. Жапаров, удар! И все-таки мяч в сетке от арбитра. Это фантастика, ребята. И когда мяч в игре отскакивает от него, игра не останавливается. Здесь мяч был нанесен с 11-метровой отметки. Он уже был в игре, вратарь его отбил, игра возобновилась. Мяч отлетел в ворота. В футболе мировом огромное количество моментов, когда мяч отлетает от арбитра. Представители КЗД. Жапаров, удар! И все-таки мяч в сетке от арбитра. Это фантастика.
Kazi ya mwamuzi ni kuamua, hasa pengine kama kuna ufungaji ama pengine kuna jambo fulani ambalo limefanyika katika uwanja, lakini anapofunga mwamuzi hapa ama anapojipata katika nafasi ya kufunga bao, je, litahesabiwa? Tawachia waamuzi na wanaofahamu kwa undani soka kuangalia jambo hili litaenda vipi. Tuanze na taarifa ya kwanza kuhusiana na kocha Hamisi Mohamed. Bila shaka ni taarifa ambayo tuliangazia tangu hapo jana. Tujikumbushe ni hali gani ambayo amejiweka hivi sasa ili kuweza kuendeleza soka nchini Kenya.
Kocha wa chuo cha Young Talent Soccer Academy Hamisi Mohamed ni mojawapo ya makocha nchini ambao wamekuwa kipaumbele kujenga soka mashinani.
Hamisi ambaye anatoka eneo la Embulbul katika kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya makocha sita ambao kutoka bara Afrika wanawania nafasi ya kushiriki mafunzo ya soka katika klabu ya Arsenal jijini London. Hamisi aliwashinda makocha wengine sita kutoka humu nchini na kupata nafasi hiyo.
Every time when you apply for something, you hope for something good. And I was positive when I was doing this and being selected in this program after 700 coaches, the whole continent applying for it. It feels good. It feels good and it gives me more motivation.
Kocha huyu ambaye alianza chuo cha Young Talent mwaka wa 2007 anasema kwamba tangu kuanzishwa kwa chuo hicho vijana kutoka eneo hilo wamepata kufaidika.
It's a win for my academy, I will say that, of course, and it gives us more motivation.
Kocha huyo ambaye pia ni shabiki sugu wa timu ya Arsenal anasaka kura kutoka kwa wapenzi wa soka kupitia mtandao wa futurestar.worldremit.com kabla shindano hilo kufungwa tarehe 5 mwezi Oktoba.
I'm representing Kenya. So I will just request and ask all the Kenyans to go to the website. The website is futurestars.worldremit and to vote for me.
Hamisi anawania nafasi hiyo na makocha wengine sita kutoka bara Afrika kwenye shindano hilo ambalo linanuia kuwasaidia makocha ambao wanakuza soka katika jamii. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Ni kielelezo chema kwa jamii hasa katika upande wa soka nchini. Hamisi, tueleze kuhusiana na kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kutafuta nafasi hii, mbali na kuwa unajua wazi kuwa Kenya katika soka zipo nchi ambazo zimeendelea katika soka, uuzaji wa soka, akademia ambazo zinafahamika sana. Kwa nini ukajua unakuwa katika nafasi nzuri ya kujaribu nafasi hii?
Kwanza kabisa naweza sema venye nilipata taarifa kuhusu hii competition ilikuwa kama unavyojua saizi kila mtu kwenye mitandao. So sisi kama macoach tuna group zetu zile za WhatsApp group. So nakumbuka ilikuwa tarehe 24 mwezi jana, wakati nimetoka msikitini, nikiangalia kwenye group moja nikaona kuna link imetumwa ambayo ilikuwa inasema ni ya Arsenal wako partnership na World Remit that tunatafuta kocha mmoja ambaye ako katika community ambaye anasaidia kando na kusaidia wachezaji kukuza talanta zao, anawasaidia na mambo zingine. Kwa mfano sasa kama katika timu yetu ama katika akademi yetu tuko na sponsorship, tunawasaidia wanafunzi wale wamemaliza primary school labda hawana uwezo wa kuweza kuendelea na masomo ya secondary. Kuna rafiki yangu ambaye tulianzisha naye academy yuko Uingereza, huwa anatafuta watu wa kuwafadhili wachezaji wetu. So tunawafanyia sponsorship ya shule, tunawapatia feeding program ambaye kwa saa hizi imetulemea kwa sababu ya financial ambayo tuko nayo, tuko na shida ya fedha. Bali na hiyo pia tuko na counselors ambayo wasi tunawaleta pale kwenye academy, wanazungumza na wachezaji kuwapatia motivation, kwa sababu kwa mfano mimi wanasema ukiwa na wachezaji 200 ama labda wachezaji 50 kwenye timu yako, hauko guarantee kwamba wote watakuja kuwa wachezaji wa professional footballers. Labda utapata ni mmoja ama wawili. So unajiuliza hao wengine wataenda wapi? So siwa tunatumia ile nafasi wakati wa mazoezi kando na mpira kuwafundisha values, nidhamu, wanajua time management, respect, wanajua kwamba kandanda ni mchezo ambao kwamba ni wa teamwork, inahitaji ile upamoja. So ile vitu ndogo ndogo ambazo zinafanyika katika kandanda huwa pia zinafanyika nje ya uwanja wa mpira. So tunatumia nafasi ile ili kuweza kuwafundisha. So mimi nilipoona ile link kwenye group nikafungua, nikakuta watu wanatafuta kocha kama mimi ambaye kando na mpira ni vitu gani anafanya katika jamii. So nikaingia pale nikajaza, na kabla hapo mimi nilikuwa nishapata nafasi pia ya kufanya coaching course na Premier Skills. Premier Skills it's a partnership between English Premier League and British Council. Wanatumia mpira bado kuaddress social issue katika community. So mimi nimefanya nao miaka 5 katika hiyo program na nikafuzu kuwa kocha wa makocha. So mimi am a coach educator ambaye nafundisha makocha. Nimefanya coaching course mingi sana hapa countrywide. Ya mwisho nadhani nilifanya nilikuwa Kisumu, ambaye tulikuwa tuna address violence against women and girls through football. Na So nilipoona ile link na nikaona inanihusu mimi, nikajaza
Na ndio maana tunaona vikombe kuhusiana na vikombe vingi au mmeshinda.
vikombe. Yeah.
Hivi vikombe vyote mmeshinda ni kuhusiana na kandanda peke yake ama pia katika lile lengo lenu la kubadilisha nidhamu na pia maadili ya vijana?
Naweza sema tulipoanzisha ilikuwa target ni kutumia mpira kubadilisha nidhamu, lakini kwa sababu mimi ni mzoefu, mimi ni coach ambaye kwamba sisemi mimi ni coach mzuri, but naweza sema mimi upande wa coaching najaribu. Wachezaji wetu walipokuja na ile coaching nilikuwa nawapatia na masomo nilikuwa napata, timu zetu zikakuwa sasa ni kali ama performance ikakuwa ni mingi. So vikombe mingi unaviona hapa tumeshinda katika tournament, na ukiangalia kila kikombe ni tournament tofauti, na tuko na teams kuanzia under 8 hadi 17.
Na hivi ni nusu tu ama robo ya vikombe ambavyo vimekuja hapa.
Hizi
Unaweza hesabu ni mataji mangapi ambayo umeshinda tangu uanze kuifunza timu hii mpaka hivi sasa?
naweza sema kwa saizi tuna vikombe zaidi ya 40, na ni kwamba hatuna ofisi, vikombe ziko kwangu. So mi kila siku kiamka asubuhi huziona. Tungekuwa na ofisi labda zingekuwa ofisini, but mimi hufurahia kila nikiamka asubuhi, inanipatia motivation kwamba kazi tunafanya ni mzuri. So tuna zaidi ya vikombe 40, na si kwamba tunajigamba kwamba ati tumeshinda vikombe wala tukianzisha academy target kuwa si kushinda vikombe, bali ilikuwa ni kupatia kila mtu chance aweze kuparticipate kucheza football na aweze kuenjoy, kwa sababu hata na hivyo tuko na timu ya wasichana na tumefanya wasichana, tumekuwa na more girls now wako involved kwa football, na ni kulingana na ile program ambayo tumepanga, kwa sababu mimi wanasema kila siku football ikikuwa structured in a good way na ikuwe managed inaweza saidia vitu mingi sana.
Hao vijana huwa mnawatoa wapi? Majumbani ama pengine kuna zoezi ambalo mnafanya kuangalia, kuwafanyia, kuwapitishia zoezi fulani, kuangalia kwa huyu tunaweza mchukua, huyu hatuwezi mchukua, ama mnaangalia mandhari pengine ya familia aliyokuzwa? Kitu gani ambacho mnaangalia kabla ya kuwachukua hao vijana?
Nakumbuka mara ya kwanza nikianzisha ilikuwa niliamka, of course nilipanga na mwenzangu nikamwambia mimi nataka kuanzisha timu hapa ambayo itakuwa inawapatia vijana wanakuja kufanya mazoezi, but itakuwa ni timu ambayo ni structured. So nakumbuka siku ya kwanza rumors zilipoingia mtaani kwamba naanzisha timu ya Young Talent, siku ya kwanza nilikuwa na vijana 80 wakaja na nilikuwa na mpira mbili. So walikuja waka have fun of course, but tulivyokuwa tunaendelea ikakuwa sasa hao vijana nataka kuwaonesha kuna ile mpira ambayo kwamba wanacheza shule na labda kuna ile mpira wanacheza saa za PE, so ikakuwa kuna more structured. Wamezoea ile wakishaingia mpirani ni ile mpira imerushwa uwanjani wanacheza, but sasa kuja pale kwangu it's structured. So there is kuna ile that kwa mazoezi kuna hii inaanza inapitia hii inapitia hii inapitia hii. So baadhi ya nusu kidogo ikaanza kuwalemea, wakaanza kutoka, but sisi hatukuvunjika moyo, tukawaleta ndani. So academy haina ati kuchagua una talent ama una talent, lakini sasa ile in between unakutana na kuna wachezaji wengi, kuna vijana wana talanta.
Hauna talent, bora
Naweza kuambia kama labda Juma, umesikia yeye anajiita Cristiano.
anajiita CR7
Yeah. I wish ningekuwa na mpira labda umuone, kwa sababu he is very skillful. Naweza sema
Ramadhani.
Galgalo yeye alikuwa ameanza defensive, then kidogo akaniambia coach, mimi niko comfortable goalkeeper. So si ati tunakulazimisha pale ucheze, kuja have fun, ukijisikia unataka kucheza hapa, lakini sasa kama kocha unawaangalia sasa, kwa sababu mchezaji mdogo huwezi jua ni position gani yako nayo.
Na tuingie madukani kwanza, lakini pia unaweza jumuika nasi katika mtandao wa kijamii kama alivyokujuza awali. Katika Twitter utanipata @AbulaAhmed, mwenzangu ni @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Pia unaweza tuma ujumbe mfupi kwa nambari bila malipo 22155. Tuchukue pumziko kwa mara ya kwanza, nitakaporejea katika sehemu ya pili nitaangalia hayuko peke yake Hamisi barani Afrika baada ya kuchujwa wale wakufunzi.